Shivji, the director of T Junction, which is the opening film, and we are proud to present, after 20 years, a Tanzanian film who will open this festival, and I'm proud. Amil, there he is. I'm very proud. I went to see T Junction bits and pieces in Dar es Salaam a month ago, and I said, that's the film. And this film is a proof that Tanzanian can be like Hollywood. Can be like Hollywood. So thank you very much. I give him the few words, surely in Swahili, and then we watch T Junction. Thank you and karibu sana.
Assalamu alaikum Zanzibar. Samahani, najua imechukua muda mwingi lakini maneno machache tu. Kwanza ni Amil Shivji ya kwanza, ya pili imenichukua miaka 6 kuanzia kuandika filamu yangu hadi leo siku ya uzinduzi. Miaka 6 jamani. Kwa kazi ni kubwa na tunasikia faraja kwa kweli kuonyesha filamu yetu leo, na tungependa kusikia maoni yenu. Kwa jamani, karibuni sana tuburudike na sinema yetu ya nyumbani. Asanteni.
Thank you very much. At the end of the film, we invite all the crew, the actors who came from Dar es Salaam of T Junction. Okay, enjoy the film.
Unaenda kumzika nani?
Baba yangu. Nimeumia sana. Ilikuwaje?
Hawa ni watu wangu.
Ni mara ngapi tumewakanya hawa wamachinga kwamba ni haramu kuuza uchafu wao hapa? Toka nje kama mwanaume kweli. Toka!
Anakuita Fatima Hirji.
Huna adabu wewe mtoto. Pamoja na yale yote aliyofanya.
Alifanya nini mama? Kuna chochote ambacho ameacha? Nahitaji unimalizie hadithi yako.
Yafanya nini hapa? Nini kinaendelea?
Usiniite hivyo. Umeona anachokifanya mama?
Wewe Fatima.
Nini kimewatokea? Maria, nini kimekutokea?
Mama!
Zanzibar International Film Festival, tamasha kubwa kabisa ambalo linafikisha miaka 20. Lakini kikubwa cha kufahamu ni kwamba tamasha hili kwa mwaka huu limetoa nafasi kwa filamu bora 15 za Kiswahili kuonyeshwa ndani yake kwa maana ya siku ya maadhimisho yake. Na moja kati ya filamu ambazo zimepata bahati ya kuwapo mwanzo kabisa siku ya uzinduzi ni T Junction ya Amir Shivji. Nikurudisha nyuma kidogo katika ZIFF ya mwaka 2016, Amir Shivji aliingiza filamu ya Aisha. Filamu hii ilinyakua tuzo 4, mojawapo ikiwa ni ya mwigizaji bora wa kike Godliver, ambaye mara nyingi pia amekuwa akifanya vizuri katika nyanja mbalimbali katika sekta hii hii ya filamu. Amir Shivji pamoja na timu yake nzima kwa ujumla wanazungumzia vipi filamu hii?
Filamu ya T Junction inagusa mambo mengi, na baada ya kulizindua watu wengi wanakuja na idea mpya ambayo mimi mwenyewe sijazipitia kwenye script, lakini imekuwa kitu kizuri kuongea na watu kuhusu filamu. Ila kwa kifupi tu, filamu inagusa wanawake wawili, Maria na Fatima, ambao wanakutana kwenye maeneo ya hospitali. Fatima yupo kwenye msiba ya babake ambayo hawakuwa wanajuana vizuri kwa sababu babake alikuwa mlevi, haji nyumbani sana, na mamake anajaribu kutimiza jukumu la mjane, na Fatima haelewi hicho kwa sababu anasema huyu baba hata hakuwepo, alikuwepo lakini hakuwepo. Kwa nini unatimiza jukumu la mjane wakati sisi tunaweza tukaendelea na maisha yetu? Kwa Fatima hapendi kuwa nyumbani, kwa anaenda hospitali kufuatilia cheti cha kifo. Akienda huko anakutana na Maria. Maria ni character ambaye ni weird. Maria ni mtu ambaye mcharuko, yani yupo juu chini, anacheza cheza, inakaa kama mchizi lakini sio mchizi, hatujui mwanzoni pale, na ni mgonjwa pale hospitalini. Anamsimulia hadithi kuhusu T Junction, na T Junction ni jamii ya walalahoi, ni jamii ya machinga ambao kuna muuza magazeti, kuna muuza embe, kuna mtengeneza baiskeli, fundi wa baiskeli. Kwa kuna watu, baadhi ya watu ambao ni kutoka sehemu tofauti tofauti na kazi zao ni aina tofauti, lakini wana jamii na wana ufamilia ambao ni kitu ambacho Fatima anakosa huko nyumbani. Japokuwa anakuwa na nyumba, bati, luku, mama, lakini wanakosa ufamilia. Na hapa kwenye T Junction unakuta ni watu ambao hata nguo ni zile zile, hawezi wakabadilisha kwa sababu maisha magumu, hakuna nyumba pale, kuna mamalishe, kuna mtu ambaye nafu wanasumbuka sana na mgambo na site. Kwa wale wanakuwa na familia aina hali ya juu kwa sababu ni jamii. Kwa hiyo tunajaribu ku contrast, tunajaribu kuchukua hizi zote story mbili na kuziweka mbele ya watu ili kuidadisi kwa ujumla. Je, tukiongea kuhusu familia, kuhusu jamii tunamaanisha nini? Na pamoja na hilo, tukiwa tunaongea kuhusu migongano katika ya jamii. Unajua migongano kati ya jamii yapo kwenye jamii yetu hapo ya Kitanzania na yapo kwenye matabaka pia, ambayo mara nyingi hatuongelei kabisa kwenye sanaa zetu.
Umeumia sana. Ilikuwaje?
Kwenye T Junction nimecheza kama Maria. Tangu siku ya kwanza walimuona Maria ndani yangu. Ya, tangu nilipoenda kufanya audition walimuona Maria ndani yangu, kwa sababu director au mtu ambaye anaandika script, kuna mtu ambaye anamuona katika ile script. Kwa hiyo walivyoniona na kitu ambacho nilikuwa nimekifanya mbele yao, wakasema huyu atafaa kuwa Maria. Ila kuna vitu vichache wakanibadilisha nikaweza kuplay kama Maria.
Kwenye kitabu changu hasijawahi kujiona hata siku moja, ni kwenye akili yangu sijawahi kujiona hata siku moja mimi ni mtu wa nyuma ya kamera, nitabaki kuwa mtu wa nyuma ya kamera. Napenda kutengeneza, napenda kuona kazi nzuri, watu waigize vizuri, wafanye vizuri, ila mimi napenda kuwa nyuma ya kamera. Na najua hicho ndio ambacho nakiweza. Kuigiza sio, yani sio fani yangu kabisa, haiwezekani. Wakaniambia, why don't you give it a try? Nikamwambia haiwezekani. Tukaendelea, audition zikaendelea. Siku ya pili akaniambia, hawa please we want you, chukua hii script, kajaribu kusoma and come for audition. Kama kila mtu anafuatisha. Nikamwambia jamani, mimi siwezi kusimama mbele yenu na audition, mimi sio muigizaji, sijawahi kuota hiyo ndoto. Wakaniambia please do it.
Kwa upande wa waigizaji sikupata trouble aina yoyote, changamoto zilikuwa chache. Nadhani changamoto nyingi kwa kwenye post production kwa ukweli, kwa sababu hatuna technical facilities ya kutosha. Kwa unakuta una editor mzuri lakini anakosa mashine, na mashine hadi utoe Ulaya au Marekani. Au unakuwa na mtu ambaye anapenda kufanya grading, kuweka rangi kwenye picha, lakini tena tunakosa hard drives za kutosha. Kwa hiyo kuna mambo kama haya ukifikiria ni mambo madogo, lakini kwa sababu funding haipo na facilities hazipo inakuwa ngumu sana. Mashine kufanya exporting kwa mfano inachukua masaa 60 kwa sababu mashine haina nguvu.
Hapo umepoteza siku ngapi? Unaona? Kwa hiyo kwenye haya mambo nadhani kulikuwa na changamoto kubwa kwenye production facilities, na kwa kweli kama kuna watu ambao wangependa kuwekeza kwenye film, kwenye script sawa, kwenye story sawa, kwenye production sawa, lakini kwenye post production tunahitaji mambo mengi bado, kwa sababu tuna watu waandishi wazuri, tuna waigizaji wazuri, tuna wapiga picha wazuri, tuna madirector wazuri, lakini tunakosa post production facilities.
Shida nyingi zinatokea na kufanya hii kazi ni ngumu kabisa, kwa sababu unatoa jasho lako sana. Na kwa upande wa production manager, sisi ni wa mwisho kulala na wa kwanza kuamka. Sasa kulala, yani sijalala sana, lakini nimefurahi tumetoa kitu kizuri ya T Junction kutoka Kijani Productions na nashukuru hiyo.
Kuna scene moja ambayo imenigusa sana, na kila mara nikiangalia lazima machozi yatoke. Na nisingependa kutoa mengi kwa sababu ningependa watu waangalie afu nisiharibu, ila inakuwa scene ambayo inagusa sana Mangi. Inamgusa sana Mangi, na Mangi kwa sababu ni mcheshi inamgusa sana, na unakuta mtu kama Mangi ambaye kila siku anacheka na anakuwa na furaha na anafarajika kuna wenzake, hali ilivyokuwa kutokana na utabaka na hali ilivyokuwa kutokana na kutenga watu wa Tanzania wenzetu kwa sababu ya utabaka, inamgusa vile, nadhani itagusa watu wengi kwa kweli.
Nachotaka kusema kwamba kwa ambao wameiona ninahitaji maoni yao, ambao hawajaiona yani wasubirie Dar es Salaam tarehe 10 mwezi wa 8 Mlimani City, waje waiangalie, wamuone Maria, wamuone Fatima, waone T Junction, waone jamii yao halisia ya Kitanzania, sio ya nje, ni ya Kitanzania. Tunamcheza mwananchi wa kawaida. Maanake tumezoea kusema za nje ndo nzuri, za ndani sio nzuri, lakini za nje zinaonyesha maisha yao wao, lakini hii inaonyesha maisha yetu sisi wa Tanzania, maisha yetu ya kawaida. Kwa hiyo naomba wote kwa ujumla wenu mje tarehe 10 mwezi wa 8 kuangalia T Junction.
Unaenda kumzika nani?
Baba yangu. Nimeumia sana. Ilikuwaje?
Hawa ni watu wangu.
Ni mara ngapi tumewakanya hawa wamachinga kwamba ni haramu kuuza uchafu wao hapa? Toka nje kama mwanaume kweli. Toka!
Anakuita Fatima Hirji.
Huna adabu wewe mtoto. Pamoja na yale yote aliyofanya.
Alifanya nini mama? Kuna chochote ambacho ameacha? Nahitaji unimalizie hadithi yako.
Yafanya nini hapa? Nini kinaendelea?
Usiniite hivyo! Umeona anachokifanya mama?
Wewe Fatima.
Nini kimewatokea? Maria, nini kimekutokea?
Mama!
Sifa ya kitu kizuri ni kile ambacho kimefanywa kwa weledi, umakini wa hali ya juu na kuzingatia wakati maalum ambako kitu kile kina uhitaji. Amir Shivji ametumia akili ya ziada kidogo kwa takriban miaka 6 akikaa kufikiria namna ambavyo ataisogeza mbele T Junction. Mwenyewe pamoja na crew yake nzima ameweza kuwasikia namna ambavyo walikaa wakawaza na kuwazua mpaka kufikia tamati filamu hii imeanza kuonyeshwa katika tamasha la ZIFF. Hizi ni fursa ambazo zinapatikana huku Zanzibar katika matamasha haya, na Amir Shivji pamoja na timu yake nzima kwa ujumla ni moja kati ya watu ambao wameitumia vyema na hatimaye kufikisha ujumbe wao kwa hadhira kubwa iliyojitokeza katika Zanzibar International Film Festival 2017. Timu nzima ya sinema zetu nayo ina furaha sana kufanya mazungumzo na Amir Shivji pamoja na crew nzima. Endelea kuangalia sinema zetu, hakika ni za kwetu. Mimi ni Hashim Ibwe na bado tunagaragara katika visiwa vya Zanzibar. Ukizungumza ZIFF kuna watu ambao ukiwaona moja kwa moja unafahamu tu ukubwa wa tamasha hili na ndio wahusika hasa, mojawapo akiwa ni mtendaji mkuu ambaye amemaliza wakati wake, Profesa Martin Mhando. Napenda nikuite hivyo, heshima yako kwanza.
Asante sana, nashukuru.
Mwaka mwingine wa mafanikio kwa ZIFF ndo inafikisha miaka 20, kipindi cha nyuma kilichopita mpaka kufikia anniversary hii, unaizungumziaje ZIFF kwa ujumla?
Miaka 19 ilikuwa ya mafunzo kusema kweli. Kila mwaka tulikuwa tunapata kujifunza na kuwa tunakuwa tunafanya kazi nzuri zaidi na nzuri zaidi, na mwaka huu kwa kweli tumefikia kiwango kizuri sana. Nadhani naweza nikajisifu kwamba kwa sasa nimejiuzulu, lakini naona mambo yanakwenda vizuri kuliko hata hapo nilivyokuwa hapo nyuma.
Wakati tayari umemaliza enzi yako, mchango wako unakuwa umebaki upi sasa katika suala zima la ushauri na bodi ya ZIFF?
Bado nimo katika bodi ya ZIFF na natoa ushauri, lakini kazi kubwa niliyoingilia sasa hivi ni kutengeneza filamu, na filamu zenyewe ziko katika chini ya sinema zetu.
Haya, sasa kwa sababu unatengeneza hizo sinema mbali na tamasha kubwa kama ZIFF, tumeona juhudi ambazo zinafanywa na Jicho Communicative kuhakikisha kwamba wana picha nzuri, wana hadithi nzuri na zimekuwa zikionyeshwa hapa hapa ndani ya sinema zetu. Kitu gani hasa pengine watu wanapaswa kujifunza zaidi, kwa sababu matamasha yanakutanisha watu, zinaunganika nguvu hapo. Kitu gani hasa watu wanatakiwa kukichukua ama kukifanya ndani ya tamasha kama hili ili kuhakikisha kwamba tasnia inakwenda mbele?
Kusema kitu kikubwa kusema kweli ni kuangalia kwamba hapa ukija unaanza kuzungumza na watu, wanakuja watu wa aina tofauti. Mwaka huu tayari tumeona kwamba wamekuja, kwa mfano kiongozi wa tamasha kubwa la Kiholanzi inaitwa International Film Festival ya Rotterdam, wanakuja huku hasa kutafuta filamu, hasa kutafuta waigizaji wazuri, kutafuta hadithi nzuri ambazo wao wanaweza kuja kuzitengeneza hapa. Sasa hii ni fursa kubwa sana ya kuweza kukutana na watu ambao labda usingeweza kuwa na nafasi ya kwenda kukutana nao. Wanakuja kama ulivyosikia kwamba wanakuja zaidi ya watu 14,000 hapa hapa ZIFF ili kujumuika na watu wengine. Hii ni fursa ambayo kwa kweli tungekuwa tunaitumia vizuri tungefika mbali sana. Lakini zaidi ya hapo ni kwamba mwaka huu tumeonyesha filamu zaidi ya 15 za Kitanzania, na Zanzibar imetengeneza filamu 5. Haijapata kutokea hiyo. Kwa hiyo kwangu mimi ni siku ya kuweza kujisifu na kujisikia sana kwamba tumeanza kupiga hatua kubwa, na Watanzania nachotaka kuwaomba ni kwamba waendelee kutazama filamu za Kiswahili, filamu zetu wenyewe.
Kuna rekodi ambazo zinawekwa hapa. Filamu 15 kwa ardhi ya Tanzania, rekodi ambayo haijawahi kufanyika na imeonekana hivyo katika anniversary hii ya miaka 20 ya ZIFF. Pengine kitu ambacho kinafanywa sasa na local channels ambazo zimekuja, tumeona mfano mzuri ikiwa ni sinema zetu. Unahisi nafasi yake ni ipi sasa mbali na ZIFF?
Kwa kweli nafasi yake imekuwa kubwa sana, kwa sababu utaona kwamba sasa hivi soko la filamu za Tanzania limekuwa kubwa zaidi, kwa kujua kwamba kuna channels ambazo zinashughulikia ni Kiswahili tu. Na sasa hivi tukiona kwamba sinema zetu watu wanajigombea kupeleka filamu zao kule, ingawa nyingine hazifiki kiwango hicho, lakini ina maana kwamba sasa hivi tumefikia kiasi cha kwamba filamu zina viwango ambazo zinakubalika na vingine havikubaliki. Sasa tamasha letu hili pia imekuwa ni kiwango kizuri sana cha kuweza kujua wewe Mtanzania unayetengeneza filamu, je, inafika katika kiwango cha kimataifa? Filamu itakayochaguliwa kuja ZIFF, unajua kabisa imefika katika kiwango kizuri. Kwa hiyo hapa ni pa kujisifu, na vile vile kwenye sehemu za kama za television zetu pia ni sehemu moja ambayo ya kuweza kuonyesha kwamba filamu zetu zinaweza kufika kwenye jumuiya kubwa zaidi kuliko hii ya filamu.
Una kila sababu ya kuendelea kufurahia kile ambacho unakiona hapa. Na ZIFF kwa kweli kwa mwaka huu kama umeikosa, jitahidi basi na mwaka unaokuja, kwa sababu hili ndio tamasha kubwa kabisa linalohusisha burudani, sanaa mbalimbali kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki.
Mimi naitwa Josephine kwanza, lakini inawezekana watu wanaona kupitia filamu ambazo nimefanya tofauti tofauti. Kuna baadhi zinarushwa Azam TV na sehemu nyingine. Kwa hiyo Watanzania wengi na imani watakuwa wanaona kupitia hizo filamu.
Hebu niambie, ZIFF kwa mwaka huu unahisi kwako ina manufaa gani na umekuja hasa kuangalia kitu gani katika usiku huu wa uzinduzi?
ZIFF kwa upande wangu mimi ina manufaa sana. Na ina manufaa kwa sababu kwanza inatusaidia kuinua vipaji. Inatusaidia kwa sababu mara nyingi sana tulikuwa tunahangaika Zanzibar, tulikuwa hatuna watu ambao wana elimu za kutosha kuhusu kuandika nini, wana filmmakers, lakini kupitia ZIFF tumeanza kupata workshop tofauti tofauti, na kama live opening ina manufaa kwangu kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo natarajia, na ndio maana niko hapa siku ya leo.
Basi enjoy usiku wako kwenye eneo hili Fina, na muendelee kuangalia sinema zetu kwa sababu nyingi zinakuja kutoka Jicho Communicative, sio?
Yes.
Haya, karibu sana bwana.
Asante.
Karibuni ZIFF, karibuni Zanzibar, tamasha la nchi za jahazi mwaka 2017.